E bwana, stori nzima ni ya P Diddy ambaye kesi yake inaunguruma huko nchini Marekani, na of course tukasikia vitu vingi sana vikihusishwa na mtu mzima P Diddy. Sasa leo kuna tukio ambalo limefanyika pale, ni tukio kubwa kidogo ambalo limeshangaza watu wengi. Nikumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutana taarifa zetu, chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele ili endelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuwekea. Bwana, leo kama nilivyokuambia, tunaamka kipande cha plus one kule nchini Marekani na tunakutana na taarifa ya mtu mzima P Diddy Puff Daddy ambaye ameunguruma sana wiki mbili tatu hizi hapa. Sasa kuna story ambayo inaendelea pale nchini Marekani kuhusu mtu mzima Puff Daddy P Diddy ambaye ni mwanamuziki ambaye ameshika mziki huu wa dunia wa hip hop kwa muda mrefu sana. Sasa kuna taarifa ambazo zinasemekana P Diddy kwa sasa hivi yupo hatarini au yupo mbioni kutoroshwa kwenye gereza ambalo amefungiwa. Na hii ni video au picha ambazo zimeonekana P Diddy akiwa anatoroshwa gerezani hapo. Kama nilivyokuambia hapo mara ya kwanza, make sure kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha unabonyeza alama ya kengele ili ndio kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuwekea. Bwana P Diddy ameshikilia mziki wa hip hop kwa kiasi kikubwa sana hapa duniani, na ikumbukwe walikuwa wanasema kwamba ukitaka kutoka kimziki lazima ukutane na mtu mzima P Diddy, na kuna wasanii wengi hapa Afrika duniani pia wameshakutana na P Diddy, na kwenye hizo party za P Diddy kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika, uchafu mwingi sana ambapo ulikuwa unafanyika. Na hapa kipande cha East Africa tukaona mtu mzima Diamond Platnumz akihusishwa kwa kiasi kikubwa na stori za P Diddy kwamba alishahudhuria pale kwake kwenye party za P Diddy na mambo mengi akatokea, ambapo kwa maelezo ya Diamond anasema kwamba haikutakiwa kupiga picha, na wengi wakawa wanahusanisha habari hizo kwamba hizo picha ambazo zikutakiwa ni picha gani. Na tukiangalia nyuma P Diddy kuna watu kibao ambao wamehudhuria nao kwenye party na vitu vichafu vimefanyika. Kwa hiyo moja kwa moja tutakuwa tunaunganisha dots kwamba Diamond Platnumz kuna asilimia kubwa amefanya uchafu mkubwa na P Diddy, na wengi wakaenda mbali sana kwamba yale mafuta ambayo P Diddy amekutwa nayo ndani kwake kwamba ndo hayo anatumia kuwapaka wanaume wenzie mafuta. Na moja watu ambao wametajwa sana hapo kwenye hiyo story ni Burna Boy kutoka pale kipande cha Nigeria, na pia hata mtu mzima Diamond ametajwa sana kuhusu na hayo mafuta. Lakini Diamond tukaona kama amekaa kimya sana, tukaona Lukamba ndo akiwa anazungumza kwa kiasi kikubwa, na tukaona kwamba Diamond kinamna fulani kwamba hii issue nzima ameikalia kimya na Lukamba ndio kama anaiongelea sana. Tukaona mpaka Lukamba ameachia ngoma inaitwa P Diddy, na of course ni ngoma moja kali sana benga, ambayo anazungumzia jinsi alivyofika pale kwa P Diddy na historia nzima mpaka kutoka pale kwa P Diddy. Kwa maelezo ya Lukamba alituambia kwamba kupakwa mafuta na hakuna kitu chochote ambacho kiliendelea, lakini wengi wakawa wanatamani kuona mtu mzima Diamond akizungumza jambo lolote kuhusu swala zima la kufika pale kwa P Diddy na swala zima la mafuta na hizo party za P Diddy. Na wengi sana tukawa tunatamani, hata mimi pia nikawa natamani sana kuona mtu mzima Diamond Platnumz akizungumza lolote, kwa sababu maneno yakawa ni mengi sana mtaani anazungumzwa kwamba kuna chochote ambacho kiliendelea pale, na kutokana na kuunganisha ile interview ambayo Diamond alifanya kwamba walipofika pale hawakuruhusiwa kupiga picha. Kwa hiyo zile picha ambazo hawakuruhusiwa zile, kuna nini ambacho kiliendelea behind mpaka ikapelekea kuzuiwa kupiga picha. Mambo yakawa ni mengi kweli kweli na story ikawa ni kubwa kweli kweli. Sasa tukaona P Diddy mtu mzima ametiwa ndani kwenye gereza nchini pale Marekani, na of course akawa amezuiwa pale. Sasa tukaona mambo mazima ya dhamana ya mtu mzima Puff Daddy P Diddy imepigwa chini, na tukaona kwamba bado anaendelea kusota rumande, na of course kesi yake inasikilizwa mwakani. Ni kipindi kirefu kweli kweli. Tukaona P Diddy akitia mzigo mrefu sana kushawishi kama mahakama impe dhamana, lakini tukaona kwamba mahakama imemkazia kabisa P Diddy na swala lake la dhamana kwamba kuitupilia mbali. Sasa story nzima ikawa kwamba P Diddy itakuwaje kwa kipindi chote hicho kukaa gerezani, na tukatamani sana kufahamu P Diddy kwa kipindi hicho itakuwaje kuwaje, na tukaona watu wake wa karibu wakawa wanasema kwamba P Diddy kuna hatihati ya kutolewa gerezani, na sasa yametimia baada ya kufumwa kukutwa mpango mzima wa P Diddy kwamba kutaka kutoroshwa gerezani. Sasa mimi nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na taarifa zetu, chini ya video hii kuna maandishi mekundu, kwa sababu nataka nikuwekee video nzima ambayo inaonyesha jinsi gani mipango mizima Ilivyopangwa pale kwenye gereza hatari kabisa nchini Marekani, namna ya kumtorosha mtu mzima P Diddy Puff Daddy, baba wa mziki wa hip hop na mziki kiujumla hapa duniani. Sasa stori nzima kama nilivyokuambia, mipango ikaanzwa kupangwa namna gani ya kumtorosha P Diddy na namna gani kwanza ilianza mipango mizima ya dhamana ya mtu mzima P Diddy, lakini ikapiga dhamana ya mtu mzima P Diddy ikapigwa chini, na tukaona kwamba P Diddy anaendelea kusota gerezani, na tukaona watoka karibu wanaseti mipango kwamba kumtorosha P Diddy, na tumeona kama kuna hatihati au kuna video ambazo na picha pamoja pia zinasambaa katika mitandao ikimwonyesha P Diddy akiwa yupo anataka kutoroshwa kwenye gereza hilo hatari kabisa nchini Marekani. Mimi nikumbushe, make sure una subscribe kwa sababu hapa chini nataka nikuwekee video ambazo zinamuonyesha mtu mzima P Diddy Puff Daddy akitaka kutoroshwa gerezani huko nchini Marekani. Maana ni story kubwa kweli kweli na story ambayo kwa sasa hivi inasumbua sana katika mitandao ya kijamii. Make sure una subscribe na turn notification kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi, kwa sababu usipo subscribe huwezi kuwa wa kwanza na pia unapishana taarifa zetu kila tunazokuwekea, kwa sababu hapa ndo unapata taarifa pekee na taarifa ambazo huwezi pata sehemu nyingine yoyote. Make sure una subscribe then kwa taarifa nyingi zaidi. Kwa sasa nataka nikuwekee video ambayo inamuonyesha mtu mzima P Diddy Puff Daddy akiwa kwenye harakati za kutoroka gerezani.